Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha kujifunza Biblia katika wiki hii. Tunaendelea na somo letu ambayo tunaangalia umizimu wafichuliwa, na siku ya jana tulikuwa tunaangalia kifo katika Agano la Kale, na siku hii ya leo tutaangalia kifo katika Agano Jipya. Na timu hii kama tunavyoitambua, nadhani tunawafahamu wote. Kwa upande ule tunaye ndugu Julius, tuna kaka hapa, jina imetoka kidogo, kaka Jona hapa, lakini pia tuna dada Gwantu ambao tumekuwa pamoja nao katika kipindi hichi. Na kabla ya kuanza mjadala huu wa leo, niwaalike tufunge macho tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi na uongozi wako. Tunakaribisha ukae pamoja nasi, lakini pia ukawa mwalimu na kiongozi wetu katika somo hili, kwa tunaomba kwa Yesu Kristo, amina.
Amen.
Na siku ya jana tulikuwa tunaangalia kifo katika Agano la Kale, na swali linakuja kwamba huenda Agano la Kale ndio lilikuwa linasema kwamba kifo ni usingizi. Hivi Agano Jipya inasema nini kuhusu kifo? Kwa kwanza, hebu tuangalie baadhi ya mafungu haya. Tuangalie Yohana sura ya 11 mstari wa 11 hadi wa 14. Tutaangalia pia hiyo Yohana 11 mstari wa 21 hadi wa 25 na Timotheo wa pili, tuachane na Timotheo, tutaangalia na Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 hadi wa 55. 54. Karibu tusaidie kusoma.
Nianze na ipi?
Anza na Yohana.
Yohana 11 mstari wa 11 hadi 14 inasema, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Fungu la 12, basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Kwenye fungu la 21 hadi la 25 anasema, Martha akamwambia Yesu, Bwana, ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Fungu la 22 anasema, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 51 hadi 54 anasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapa ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Tumalizie na Wathesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 15 na hadi 17 inasema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Amina. Sasa nianze na wewe dada Gwantu. Kwa mujibu wa mafungu haya, lakini kwa somo tulivyojifunza katika wiki hii, hivi tunapozungumzia kifo katika Agano Jipya linaangaliwa katika mtazamo gani?
Kifo katika Agano Jipya bado ni ule ule, ni usingizi. Ingawa Bwana, tunaona pa Yesu alivyosema kwamba amelala, akaona labda watu wanaweza wakadhani kwamba amelala usingizi, lakini akaclarify kwamba amekufa, lakini anaenda kumwamsha. Kwa hiyo tunaona bado kifo ni kile kile kwamba tunakufa, lakini tukitegemea kwamba tutaamka, kama Martha alivyomwambia kwamba anaamini kwamba atafufuliwa tena wakati wa kuja Yesu mara ya pili.
Naam, asante. Ndugu John, ni kweli kifo ni usingizi, lakini tunaona Agano Jipya linakazia sana swala la ufufuo.
Naam.
Hii ina muhimu gani kuelewa swala la umizimu, la kuondoa hii nadharia ya umizimu, lakini kukazia swala kwamba kifo ni usingizi?
Agano Jipya linatupa mtazamo wa tofauti sana, lakini pia wenye nguvu na msisitizo kwamba aliye na nguvu juu ya kushinda kifo ni Kristo pekee. Na sisi tumaini letu tunalipata kwake, kwamba yeye alishinda kifo. Na ndio maana wakati fulani Biblia inataja ya kwamba yote sisi tunapaswa tu kuamini, ila tutakapofika kwenye habari ya kifo, Yesu Kristo ana funguo. Kuwa na funguo manake yeye ndiye mwenye utatuzi wa kifo. Kwa hiyo Agano Jipya linatufunulia ukweli kwamba hata tutakapolala mauti, Kristo atakuja kutufufua. Lakini kwenye kitabu cha Wakorintho tulichokisoma sura ya 15 kwenye ile fungu la 51 hadi la 54, ajaribu tu kutuonyesha kwamba ikiwa Kristo alifufuka halafu sisi tukawa hatuamini, imani yetu ni bure. Manake imani yetu itakuwa ni bure kabisa. Lakini pia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 4 inasema urithi usioharibika na usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Kwa hiyo anajaribu kutupa picha kwamba ikiwa tumewekewa urithi kama watu tutakaorithi mbingu, je, alafu tunaamini ya kwamba mtu akishakufa ndio imeisha kabisa, kwamba hakutakuwa na ufufuo, maana yake sasa huo urithi umewekewa kina nani? Kwa Biblia inatufungua kwa upana kabisa, tutoke nje ya boksi kuelewa ya kwamba Kristo atakapokuja atatufufua. Kwa hiyo concept za kusema juu ya umizimu zinaondoshwa kabisa kwa sababu Kristo ameshinda kaburi.
Amina. Nikirudi kwako ndugu Julius.
Naam.
Tunaangalia kwamba ufufuo, tunaangalia swala la ufufuo kwamba hawa wafu, na baadhi ya madhehebu ya Kikristo wanasema tayari kuna wafu wako mbinguni. Ufufuo unakujaje kupinga nadharia hii?
Okay, asante mwenyekiti. Ikiwa kuna ufufuo alafu hapo hapo watu wako mbinguni, sasa wanafufuliwa ili kufanya nini na tayari wako kwenye raha? Yesu anakuja kuwafufua watu kama tunavyosoma, labda nisome Yohana sura ya 5, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5 na aya ya 28 anasema, msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini, yani waliolala kama tulivyokwisha tangulia kusema, waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Anasema saa yaja ambao hao ambao hawaamshwi kama Ayubu anavyosema, tulisoma somo la jana. Lakini pia hao ambao hawasikii na hawajui neno lolote watasikia sauti ya Yesu na watatoka humo makaburini, wengine kwa ufufuo wa uzima na wengine kwa ufufuo wa hukumu. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema wako mbinguni tayari, wako kwenye uzima wa milele. Unajua hili linanishangaza kwa sababu katika watu wa Mungu waliofanya mema, namkumbuka Mfalme Hezekia alipotaka kukaribia kufa akamwomba Mungu, unakumbuka niliyotenda? Unakumbuka? Sasa ikiwa kifo chake kinampeleka akaishi vizuri bila magonjwa, akiwa na raha za mbinguni, kwa nini aanze kulia? Lakini pia tunasoma habari za Daudi.
Daudi mara nyingi kama tulivyosoma Zaburi ya 6 aya 5 na Zaburi ya 115 aya ya 17, anamlalamikia Mungu kwamba Bwana, nikifa nitakusifuje? Sio wafu wanaomsifu Mungu wala hao waendao kwenye kimya. Sasa ikiwa mtu akifa anakuwa katika hali njema, na hisi hawa watu kwa kuongozwa na Roho wangesema Bwana kufeni. Nasikia kuna baadhi hapo Kenya juzi kuna tukio lilitokea, watu wanaambiwa wakajitese, wafunge, wafe, waende mbinguni. Ni jambo ambalo la kusikitisha kidogo. Sasa kwa hayo ambayo nimetangulia kusema, labda nimalizie na kusema hivi. Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza na aya ya 10 inatuambia kitu hapa. Anasema, na sasa inadhihirishwa na kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Hapa Yesu alifunua uzima na kutokuharibika na kubatili mauti. Ni yeye peke yake. Yaani kama Yesu asingekuja duniani, kifo kingekuwa cha milele, yaani mauti ingekuwa ya milele. Katika utangulizi wa somo tuliona kwamba kifo maana yake nini? Ni kwamba mtu anakuwa hayupo. Sasa kwa mfano kama tukizima taa hapa, si mwanga, ukisema mwanga umeenda wapi? Utasema umeenda mbinguni au umeenda TANESCO?
Hapana, umetoa.
Kwa sababu labda TANESCO ndo, hapana, haupo. Ndivyo pia kifo kinavyokuwa. Sasa Kristo amekuja kubatili hiyo mauti, akaleta uzima na kutokuharibika. Kumbe ni kwa kumwamini Kristo tunapata uzima na kutokuharibika. Na kama anavyomwambia nani? Anamwambia Martha kwamba anayeniamini mimi, ningependa kama ungeweza kurudia ile fungu.
Ufunuo 11, Yohana 11:20 na ngapi? 22.
11:11. Yohana 11:11.
Ningesoma aya 21 hadi 25 hapo.
Anamwambia Yohana 11:25 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima, yeye aniaminiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Ya, ijapokuwa anasema yeye aniaminie mimi, ijapokuwa anakufa atakuwa anaishi. Yaani huyu aliyekufa hapa alikuwa Lazaro. Sasa Lazaro alimwamini Kristo na alikufa.
Ndio.
Hatuambii kwamba eti alikuwa katika hali nyingine sehemu fulani raha. Hata Yesu alipokuja alihuzunika akalia. Tunasema ikiwa Lazaro yuko sehemu pazuri alafu Yesu analia, ni kitu cha kushangaza. Ingetakiwa awaambie jamani, furahini, Lazaro anashangilia huko mbinguni aliko. Lakini Yesu anakuja analia kwa huzuni akiona kinachowapata wanadamu ni kitu kibaya. Kwa kweli kifo ni kibaya, lakini aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Sasa ajapokufa atakuwa anaishi. Naisoma katika Petro wa kwanza 1:4 inatuambia kwamba Petro wa kwanza 1:4 kama
Petro.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza fungu la 4 anasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Naam, uhai huu ambao hauharibiki, sio kwamba mtu akifa yupo mahali fulani, sio kwamba ajapokuwa atakuwa anaishi kwamba yupo mahali fulani. Hapana, uhai wake umetunzwa mbinguni. Kwa hiyo tunapokufa kama tumemwamini Kristo, kama neno la Mungu linaposema katika Ufunuo, heri wafu wafao tangu sasa katika Bwana, kwa maana matendo yao yanafuatana nao. Asante.
Naam. Asante ndugu Julius. Nadhani mpenzi mtazamaji, somo limeeleweka vizuri na limeweza kutusaidia kuelewa kifo ni nini, na sidhani kama kuna mashaka katika swala hili la kifo. Labda mpenzi mtazamaji, niache kama changamoto, kama Biblia iko wazi kiasi hichi kujaribu kuelezea kifo, Kwamba kifo ni usingizi. Kipi ambacho kinafanya watu kupotea? Hebu tumia comment section ambayo iko hapo chini kujaribu kutupa majibu katika swali hili. Nikualike katika siku ya kesho ambayo tutakuwa na somo ambalo linasema umizimu katika siku ya mwisho sehemu ya kwanza. Je, umizimu huu wa siku katika siku za mwisho ni upi? Usikose somo la siku ya kesho tutakapoendelea, na uzidi kubarikiwa pamoja nasi. Tunapohitimisha kipindi hiki cha leo, karibishe ndugu John kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya huduma hii. Bariki watazamaji na wale ambao wanafuatilia kutokea mbali, na sisi sote kwa jina la Yesu, amina.
Amina.